Unajua kadiri siku zinavyoongeza nazidi kupapenda tu hapa.
Pazuri, yani it's one of the best holidays nimeshakawahi kuenda.
Kabisa, kila siku zinazidi kusogea nazidi kupapenda.
I don't think nitasahau ever.
Na sina tamani yani tubaki huku kabisa milele, tubaki pamoja huku.
Usitoke hapa.
Alafu Ashanti, you know what? Kwanza nikutake radhi. Nikutake radhi. Unajua first time when I saw you ilinifanya nikuone mwanamke tofauti, mwenye tabia mbaya, mwanamke ambaye nilikuchukulia kama katili kivile, but you are so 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 different. Wewe ni mwanamke mcheshi, mtulivu, mpole, mchangamshi kama kawaida yako, yani uko tayari kufanya lolote kwa sababu ya wenzako. Napendaga sana mazungumzo yako. Mazungumzo yako yani yanamfanya yani mtu hata awe na stress kiasi gani ama njaa kiasi gani, anasahau kabisa. Kitu sasa ambacho kinanimaliza kabisa na kinanifanya nikione like something amazing ni tabasamu lako unaposmile, yani meno yenyewe yana blink blink, napo shine shine fulani naona katika meno yako kila unaposmile, yani kabisa, hata pawe giza unaiona nuru hiyo kabisa imekuja from nowhere.
Asante.
Smile lako kabisa, yani linamfanya hata nyoka anatoka pangoni. I swear umejaliwa smile.
Asante.
Whenever you smile, hata ndege wananyosha mabawa na kuruka.
Naweza. Naweza uko unanitia aibu. Asante basi sasa.
Ubaya wenu wanawake nyinyi ndio hivyo, wanayewadanganya ndio mnawaonaga wa kweli na wanayewaambia ukweli ndio mnawaonaga wapuuzi. Sijui kwa nini mambo yenu ni opposite kabisa. I don't know why. But trust me, umeniwia mtu muhimu katika maisha yangu. Please zidi kuwa karibu yangu. Alafu najua why nilikuwa nakujenera sana, why nilikuwa karibu yako sana.
Moyo.
Ilikuwa ombi kutoka kwa bibi.
Bibi?
Yes, bibi akiniambia kama aliota na kuoneshwa kama furaha yako iko mikononi mwangu. Yes, Africa was something mimi mwenyewe nilikuwa na feel in my heart.
Bibi na. Asante kwa hilo, maana sio kwa kila mtu. Bibi ni bibi yangu, ni mtu ambaye haumfahamu, lakini kwa kumheshimu na kuchukua majukumu kama hayo, umenijenga kitu kikubwa, maana umemchukulia kama bibi yako mwenyewe. So acha nikushukuru sana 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 kwa kupigania tabasamu langu, maana myself, yani nilivyokuwa hapa nahisi nitatoka hapa I'm a different person. Najisikia kama niko mtu mwingine kabisa. Just nasikia niko free, sina mawazo machafu. I'm just happy, I'm simply happy. Na like you said, nafikiri mwanzo wetu ulikuwa mbaya. Mimi mwenyewe nilikuwa nakuchukulia kama yani mtu mjuaji mwenye anaongea sana, but I think everything happens for a reason.
Sana sana sana.
Kila kitu kina sababu, na just I thank God kwa holiday.
Of course, yes.
Holiday ni holiday nzuri sana.
Sana.
Yaani nasikia niko huru katika moyo wangu, just hakuna stress yoyote ile, so thank you very much kwa hilo.
Welcome.
Na kwa kweli kwa ambavyo ulivyopigania tabasamu langu, furaha langu, I promise, yani nakuahidi tukirudi tu Bujumbura mjini, kuna zawadi nitakupatia.
Nini?
There's a gift, kuna zawadi nitakupatia.
Promise?
Usiniulize nini, no, but I promise you.
Promise?
Promise. Zawadi nzuri sana sana. Maana umenipa kitu ambacho sio kila mtu ameshakunipa, na ambapo nimekuwa nakitafuta sikukipata. So kwa kweli nastahili zawadi tena nzuri.
Thank you.
Yeah.
Naisubiri kwa hamu kubwa kubwa kubwa.
Promise. Kidole sasa.
Oh, sorry, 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 sorry.
Simesha kupromise.
Sorry, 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 sorry.
Promise tayari.
Thank you. Thank you, but for sure, I swear, naisubiri kwa hamu kubwa sana.
No problem.
But na kitu cha nataka nikuombe. Nataka uipokee kama ishara njema na nzuri kwako. Nataka uipokee kama zawadi ambaye atakayekuja kuwa mlinzi wa smile yako.
Whenever utakapopata any stress ya kupoteza smile yako, just look at this watch, itakufanya usmile.
Thank you.
Ichukue kama ua. No, hakukuvalisha mwenyewe. Oh, wrong. Inakupendeza sana for sure.
Asante.
Hmm?
Okay, tungeenda. Yeah.
Plan a day you're gonna go to the swimming pool, lakini hayo maji machafu.
Muko mwende polepole, mtaninyanyura. Ngoja na viatu nitashanyura.
I just want to see how it looks.
Siwezi vunga.
Ngoja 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 shana pole pole hapo.
Muone Mungu yangu.
Ngoja.
Wewe unibona?
Amanda, Amanda.
Unaona si niliwaambia kama hamtaweza huyu.
Wewe, Amanda tu.
Nawaambia kama hamtaweza we kama huyu mumunyangure.
You coming?
Ona ule mtono tamubeba uyo.
Sina hizo nguvu za kunyanyua bibi.
Munyangure, munisaidie.
Anas, unaenda wapi? Anas.
Munisaidie mtono simubebi.
Bibi na ungeteremka mimi nakuja naye.
Niliwaambia mimi nitaika.
Ika kabisa.
Huku mkurudia nyuma mtaninyangura.
Huyu nitakuja naye usijali bibi.
Niho ndabaro ndo kwenye nimewapatia.
Kabisa.
Mtaninyangura mukupanda, unaona hapa ndapaweza mimi.
Kazi yako hiyo.
Wala usijali kabisa.
Ndapaweza mimi.
Uhakikishe ameteremka
Hapa kukuniuzi tu nije niwaoneshe mashamba ya babu yenu. Mnaona?
Hey.
Hivi mnipaona huku ngapi? Ngoja sasa tuvuke niwaoneshe pangine nako.
Tuvuke bibi.
Bibi tuvuke.
Mukose kuja pole pole hapa panateleza.
Naona
Hapa siwezi kuruka kweli.
na utaninyanyua tena.
Sasa.
Hapa panateleza, mimi nawaambia watoto mlizoea pasi haina nini hii.
Hamna vidudu maji lakini.
Hamna mtoni mtumu.
Bwana hii ya chocolate.
Mlizoea pasi ya nini hii? Ya Mugisagara.
Bibi.
Pasi ya mumuji.
Take my fucking shoes.
Muje polepole. Vumilia au usiseme ngoma ni
Good luck with your trip.
Thank you.
Au.
Mbona nasikia kama vinanibana?
Hamuna vidudu wanangu. Hakuna vidudu. Kuja polepole. Usimtupe maji, jikaze mtoto wa watu. Jikaze.
Nirengarenga.
Bibi, unajua kama nimekuwa sijawahi kuona vitu viko hivi.
Amane.
Basi ungevionea wapi watoto wazaliwa leo ungevionea wapi?
Aya, shanti nini? Kama sirenga.
Kule unanunuaga vitu vishatengenezwa, vitu vizuri vizuri sana.
Singewaleta hapa. Munaona hii mihogo? Mko mnaiona? Ngoja nibabebe safari ya vigazi napelekako vitu ya mavuka ndo mtajua.
Bibi bado tu bibi.
Eh, avoka, avoka.
Ingo.
I'm tired, guys.
Sister, usiniambie kitu, nataka avoka.
Hii inaitwa bia.
Unaona sasa? Au sikia hii kama hivyo ungevunja mguu wazazi ningewaambia nini? Unataka kupanda mti, unataka sijui kufanya vitu gani?
Ningekuomba wewe uninunulie ile avoka ungefika pia.
Niombe nini? Si tungesubiri. Ona sasa. Hey, una shida hiyo hiyo avoka sasa ndo uvunje mguu sababu ya avoka. You crazy Anas.
Hata kama nimekufa, lakini nimekufa nimepata nyingine.
Sio kidogo sana.
Umesha sara. Yaani umekuja milimani umechanganyikiwa. Unakuwa unataka kufa sababu ya avoka.
Unaona, see, it's beautiful.
Beautiful. Sijui nikuponde nayo mkichwa.
After all this,
Pole.
Yaani kesho asubuhi hapa ataamka iko vizuri kabisa.
Kaka, you're crazy.
I'm not crazy.
Yaani baridi imenifinya kweli kweli.
Pole. Yaani wewe ndo ulikuwa wa kwanza kuzungumza kwenye gari. Mimi koti yangu nimeiweka kabla ili kusaidia nini? Kwanza hata penye umeivaa lakini bado tu uliumwa.
Bado tu imagine yani.
Maradhi hayaangalii jua wala baridi. Pole. Lakini pazuri kwa kweli, like I feel niko at peace, nasikia amani fulani unaona.
Hivi unajisikia ni una relax, uko sawa.
Ya nasikia amani kiasi, unaona, just kuangalia nature, unaona miujiza ya Mwenyezi Mungu, haya maji, majani. I feel like stress zinapungua kiasi.
Yaani mimi nafurahia kuona uko na furaha. Maana siku zilizopita tukiwa nyumbani ulikuwa una amani, yani makasiriko, ukali.
So unajua sababu.
Da.
Acha sharafu yangu, acha.
Sometimes ukiwa unacheka unakuwa mzuri sana.
Na we sio kama napenda kukasirika, lakini nafikiri mengi ya stress zangu najua sababu, so
Lakini sometimes unakuwa unajitahidi, yani unapotezea watu mtu mwenye furaha. Si unaona dunia yenyewe ina vituko.
ndio maana nimekuja hii holiday. Nimekuja hapa kutoa stress zote nisahau kila kitu. So ndo hivyo.
Okay. Habari ya Ashraf, ushampigia simu au labda ushajua habari zake anavyoendelea?
Kwani yeye alishajulia zangu au alishakuulizia habari zangu?
Hapana, hajaniuliza.
Sijui kwa nini unamsemeaga sana. Mimi kwa kweli habari za Ashrafu hapa nimeziacha. Nimeziacha mjini. Hapa nimekuja just Ashanti, no stress. Nimeshatafuta sana watu nimewakosa, kwa hiyo hapa ambapo nilipo na mimi nakosekana. Sitaki kweli hizo habari, just sitaki cha kunisumbua na mimi kwa sasa sipatikani kwenye simu. Wewe unamjua gisa alivyopatikana kwenye simu. Na mimi hapa sipatikani, niko kwenye free zone. No stress, ni holiday, nataka nitulize akili please.
Yaani inafikia kipindi unakuwa unaniambia hutaki kujua habari zake. Na unajua mimi ni mmoja wa watu wa kwanza ambao wanapenda couple yenu. So
Najua, yani kwanza haukosai kutuposti, haukosai.
yes, kwa sababu nawapenda. So mimi furaha yangu nione mko sawa, mnaendelea vizuri. Unaona, yani muone maendeleo hadi kesho muwe na familia.
Sawa, unatupenda lakini lazima nasi tujipende na tupende couple yetu si wenyewe. So yeye hakunipa muda na kwa sasa mimi sina muda. Kwanza hapa tuko milimani, hakuna connection, sipatikani. Naacha kuyazungumzia hapa, nimemwambia sitaki stress. Yo, nataka ni tujiende kwanza kwa bibi.
Sawa, kama unaona hivyo sawa.
Nimeshasikia njaa, lakini please habari za Ashraf no. Hapa ni habari za Ashanti na relax only.
Peke yake.
Na ndio maana nimekuleta haunipaki stress, lakini habari za Ashraf, yani nimekuleta, ukileta habari za Ashraf nakurudisha driver kupeleke nyumbani.
Haya, sawa. Sawa. Nimenyamaza maana nakujua ukianza hapo hatumalizi kesi.
Sitaki kweli. Hapana, tujiandae kwanza chakula hivyo vijumla.
Mama, mimi kikweli nashindwa kuelewa. Yaani naishiwa kabisa. Yaani Ashanti anaweza kafanya siku 3 Aniandikii wala anipigii simu, mimi nikimpigia hapokei, nikimwandikia SMS hajibu. Hivi kweli mama, mimi nashindwa kuelewa. Hivi kweli ule Ashanti mwenye nilikuwa natambua au?
Subhanallah. Subhanallah. Fanya subra Ashraf. Fanya subra. Labda unaweza kukutana sio watu wakiwa holiday. Labda iko katika mambo fulani, labda wanatembea tembea.
Hapana mama, hapana. Si kwa Ashanti mwenye mimi nafahamu mimi. Ashanti nilikuwa nisimalizi na hata dakika 3 bila hajaniandikia SMS wala kunipigia simu. Hivi yani hivi sasa wiki moja nataka kuenea bila Ashanti hata kunitafuta kwenye simu. Kweli mama, kweli?
Ila mbona si kawaida yake? Hamna matatizo baina yenu nyinyi.
Yani mama, mimi kikweli nashindwa kuelewa. Hakuna matatizo.
Hamna matatizo baina yenu.
Hakuna tatizo lolote mama, hakuna.
Fanya subra, mimi nitaongea na Ashanti, lakini sifikiri kwamba kuna ubaya wote, wala sioni kama kuna tatizo lolote. Wewe fanya subra, mimi nitaongea naye, naamini mambo yatakuwa mazuri.
Yaani kikweli mama, mimi mwenyewe naishiwa, yani naishiwa kabisa, sijui ni
Mimi nafikiri tu labda tu busy huko holiday, sijui wako kwenye mashamba yao huko, sijui wako wapi. Ila mimi nitazungumza naye. Wewe usina wasiwasi, wewe ni mchumba wake ambao sisi tunakutambua, familia yote tunakutambua, wala hata usiwe na shaka.
Yaani mama, kikweli jaribu, jaribu sana ukae na mwanao, uongee naye, umsikilize nini tatizo penye lipo.
Nitaongea naye.
Maana mimi nashindwa kuelewa, yaani hapa penye nipo nachanganyikiwa. Si yule Ashanti mwenye nilikuwa natambua mwanzo. Kwa sasa amebadilika sana mama, amebadilika sana.
I don't think so. Si.
Sili sinywi kwa sababu yake. Yaani mawazo game kwenye akili yangu.
Pole pole mwanangu, pole kabisa. Wewe usijali, mimi nitaongea na Ashanti na mambo yatakuwa sawa kabisa.
Kikweli utakuwa umenisaidia sana mama yangu.
Alafu na usisahau kitu kingine, na kule sababu ni milimani, labda tatizo la network, so unajua connection.
Zungumza naye. Kwani network yake tu ndio iharibike? Mbona Amanda yeye anapatikana? Yeye network yake tu ndio iharibike tu mama.
Basi usijali, mimi nitazungumza naye. Wewe kapumzike, mimi kabisa nitachukua simu niongee naye na mambo yatakuwa mazuri. Hata usihofu.
Sawa mama, utakuwa umenisaidia sana kwa kweli. Mimi akili yangu haiko poa kabisa, maana nachanganyikiwa mama.
Wewe usijali, usijali babangu, wewe kapumzike, mimi nitaongea na Amani.
Sawa mama, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. He. Itakuwa Ashanti kabadilika kweli au ni zile hasira alikuwa akiniambia kama mchumba wake ampi muda? Kabadilika kweli au? Hata siamini macho yangu. Cha kwanza nimtafuta kwenye simu jamani. Mtoto huyu asije akaniaibisha.